Kaka. Kaka.
Afadhali nimekuona Mataula. Kiukweli mimi namtafuta mke wangu. Vipi, hujafanikiwa kumuona?
Sijafanikiwa kumuona mke wako. Kwani vipi, umegombana na mke wako?
Kiukweli bwana, mimi nimegombana mke wangu. Na chanzo kikubwa ni chifu. Tuachane nayo. Endapo utamuona sehemu yoyote, naomba uweze kunifikishia taarifa.
Sawa.
Naiya, kwani kuna nini leo?
Mimi mwenyewe sielewi chochote Silent. Itakuwa chifu amekasirika maana leo ni watoto wake. Tuondoke haraka.
Sawa.
Tuondoke.
Za saizi ndugu yangu.
Salama.
Umeshindaje?
Salama kabisa.
Samahani ndugu yangu. Yaani jinsi unavyoniona hapa, ninamtafuta mke wangu. Toka asubuhi ameondoka nyumbani. Kwa hali ya sintofahamu. Ina maana tumetofautiana kauli. Kwa toka asubuhi namtafuta mke wangu katika imani yote sijabahatika kumuona. Sasa nisijui labda ulipotokea huko labda umebahatika kumuona mke wangu.
Nashindwa hata nikusaidieje ndugu yangu. Maana matatizo yako ni kama ya kwangu. Huu mguu unavyouona vile vile namtafuta mke wangu. Na ameondoka pasipo kuniaga. Kwa hiyo unavyoniona mpaka sasa nipo namtafuta. Na endapo kama mtamuona, usisite kunifikishia taarifa.
Basi sawa. Tuendelee kuwatafuta. Mimi nakuelekea huko, nikibahatika kumuona mke wako sitakukwambia. Lakini hivyo hivyo hata unavyoenda unakuelekea kule, ukibahatika kumuona mke wangu muelekeze kwamba namtafuta.
Sawa ndugu yangu, nashukuru.
Sawa sawa. Uwe na mchana mwema.
Haya sawa.
Bwana Koe.
Ndio ndugu yangu.
Habari za siku nyingi.
Salama. Karibu ndugu yangu. Karibu katika himaya yetu.
Samahani bwana. Mimi nina shida.
Ndio.
Na ninaomba unisaidie.
Ni shida gani?
Kiukweli nilikuwa naomba unitafutie hifadhi huko. Mimi na familia yangu kuja kuishi huko. Kwa sababu na hata hivi mimi unavyoniona nimenusurika kwenye kifo. Na sijui kabisa nimeponaje. Na hisi mizimu zitakuwa zimenisaidia. Ndio maana nakuomba unisaidie ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu. Lakini kama nilivyokuambia nipe muda. Nitakusaidia jambo lako.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Bwana karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Laika rafiki yangu, umefuata nini hapa?
We acha tu Nyanzobe. Mimi hapa nilipo nimegombana na mme wangu na hataki kusikia chochote kuhusu mimi. Nikipika chakula changu vile vile hataki hata kula, na ndio maana nikaona nije huku.
Laika rafiki yangu, hata mimi ndo hivyo hivyo. Mume wangu hataki kuelewa chochote, ameninunia, hafanyi chochote na mimi. Laika rafiki yangu, wewe mpaka sasa ni nini umewaza?
Mimi nimekuja hapa nia na madhumuni ni bora nijiue tu, kwa sababu sioni umuhimu wa kuishi kwenye dunia hii.
Laika, mbona kama matatizo yetu yanafanana? Mimi mwenyewe nimekuja hapa kwa sababu hiyo hiyo, kujiua.
Ni matatizo gani ambayo yana thamani kuliko uhai wenu? Ningewaomba emkatisheni mawazo hayo. Tunaweza tukaongozana?
Ina maana mimi kuhangaika kote kwenye himaya nzima nikimtafuta mke wangu, kumbe umemchukua wewe na kumhifadhi? Nakuuliza wewe.
Samahani sana ndugu yangu, mimi ni mpita njia tu, na hata hivyo hawa kina dada nimepishana nao tu njiani. Usinifikirie vibaya. Naomba niwaache. Kwaherini.